Walikuwa wanapiga nyundo jana usiku. Sasa alipokuwa anatoa pale kwenye yale mazingira, kulikuwa kuna tufe lilikuwa limening'inia. Ile tufe yeye alikuwa hana ili wala lile, anatoa tufe likateleza.
Ni siku mbili baada ya wachimbaji 8 kufukiwa na udongo mpaka kufariki katika eneo la utafiti lililopo kijiji cha Igando kata ya Magenge mkoani Geita. Mchimbaji mwingine amefariki baada ya kupondwa na kifusi wakati alipokuwa ndani ya shimo akiendelea na shughuli za uchimbaji. Tukio hilo limetokea leo majira ya saa 12 alfajiri katika machimbo ya Magenge yaliyopo katika kata ya Mtakuja, mtaa wa Nyamalembo, halmashauri ya mji wa Geita, ambapo shuhuda wa tukio hilo amesema wakati marehemu alipokuwa ndani ya shimo hilo alikuwa na wenzake ambao walikuwa akichimba kwa juu, yeye alikuwa akiiba udongo kwa chini. Wanasema aliteleza na kuanguka kisha kupondwa na kifusi kilichomsababishia maumivu makali yaliyopelekea kifo chake. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Ilitokea huyu mtu alikuwa ni mtoaji, aliingia jana mida ya saa 3 usiku kwenda kutoa. Wale waliokuwa wanaponda, jana usiku, walikuwa wanapiga nyundo jana usiku. Sasa alipokuwa anatoa pale kwenye yale mazingira, kulikuwa kuna tufe lilikuwa limening'inia. Ile tufe yeye alikuwa hana ili wala lile, anatoa tufe likateleza likamponda kichwani. Alipompiga kichwani likampiga na miguuni, kwa amevunjika vunjika mkono mguu, basi akafa. Wale waliokuwa wanapiga nyundo wakakimbia. Chanzo ni duara hiyo ni bovu alioingia, halina nguzo. Kwa hiyo hilo duara alioingia halina nguzo, ameingia mle kwenda kutoa. Yeye si mtoaji, anatoa mzigo wa watu, mawe watu wanaopiga nyundo. Sasa maskini ya Mungu pale alipokuwa kumbe sehemu mbaya, tufe lilikuwa limening'inia ndio likamponda. Watu wakatoka na kimbia, wakamwacha humo. Kwa hiyo duara haina, yaani duara hii ni kifupi itakuwa isimamiwe. Unaona? Isimamiwe, iwe na ulinzi tosha, timba ziwepo, na nguzo ziwepo, basi watafanya kazi. Kwa muda wote hili duara linaua. Hii yani tuseme hii ni mara pili. Mara ya kwanza lilivunja mtu, mara pili ikapiga mtu tufe, hii mara ya tatu limeua mtu. Kwa hiyo duara bovu. Kwa hiyo kikubwa tu inspector na serikali wasimamie. Kama duara bovu isitishwe, fungwe timba, lisimamiwe, watu wafanye kazi. Unapoingia humo umeshajitoa mwenyewe mwanga. Maana kuingia kwenye shimo kama ni kujitoa mwanga, kufa au kupona. Kwa hiyo kupata ajali ni swala la kugusa. Umeona? Naweza kwa mkakuta mkaingia mle mkaanza kupakia mawe, mkapakia mawe, mkaanza kujipanga sasa mcheni msururu kuanza kurushiana. Sasa ile kuanza kurushiana natakiwa sasa uwe makini. Kuna sehemu za kukanyaga huku na huku, huku chini parefu. Ukiteleza bahati mbaya ukienda ndio hivyo. Kwa kivunjika utachangiwa tu hela ya kwenda hospitali basi. Kama ni wa mbali nikuchangia nauli ya nyumbani naenda. Kwa hiyo unaingia mtu basi tu kwa Mungu nisaidie, tunamwendaga tu kwa Mungu nisaidie basi nitoke salama, nimeingia nifanye kazi salama. Basi ndio hivyo.
Majina anaitwa Henry Sita. Namna jinsi tukio lilivyotokea ilikuwa jana, watu walikuwa wanafanya kazi kwenye duara ile pale. Tukio wakati limetokea la kifo cha leo lililopatikana leo, watu walikuwa wanafanya kazi juu. Marehemu aliyefariki huyu alikuwa anafanya kazi chini. Sasa wakati wale wanapiga juu, likawa limefyatuka tufe, likapelekea kumkuta huyu aliyeko chini likambana.
Tuangalie huku mbele, samahani.
Sasa wakati amebanwa, wakawa wamemchomoa. Sasa wakati wanamchomoa alikuwa bado yuko hai. Sasa nafikiri yale maumivu makali wakati wanampandisha kumtoa nje ndio wakawa wamepelekea kufa. Kwa wale walipokufa wale wakawa wamempaki mle chini, wakashindwa kumtoa moja kwa moja, na wenyewe wakawa wametoka, wakawa wameendelea, wakatoa taarifa tu kwamba bana, duara fulani kumetokea tukio hili. Ndio asubuhi wamekuja viongozi, wamefuata taratibu na uokoaji, wamekuja wamemuokoa. Kiufupi iko hivyo.
Na kwenye duara alikuwa mtu mmoja.
Kwenye duara walikuwepo watu wengi, walikuwa kama watu 6 wanafanya kazi.
Ilikuwaje sasa yeye akapondwa peke yake?
Yeye alikuwa anafanya kazi chini, hao wengine walikuwa wanafanya kazi juu.
Kwa wakati wanafanya kazi hawa juu, yeye alikuwa hapa chini, alikuwa anazua ule mtete wa hapa chini. Sasa wakati lile limefyatuka kwa juu, likamkuta yeye ambaye yuko hapa chini, likawa limembana. Sasa wakati limembana, hao wenzie sasa waliokuwemo chini ambao walikuwa wanafanya kazi juu, ikabidi washuke kuja kulitoa lile tufa ambalo lilikuwa limembana, sababu mguu ulikuwa umevunjika, sehemu ya mikono hii ilikuwa imevunjika. Kwa hiyo wakati wamemuokoa sasa, nafikiri yale maumivu ambayo aliyapata alishindwa kufanyaje, kutolewa juu. Sawa sawa.
Mtanga mimi maiki sizioni.
Jina nani?
Unaweza kumtambua?
Twa Henry Sita. Namna jinsi tukio lilivyotokea ilikuwa jana, watu walikuwa wanafanya kazi kwenye duara ile pale. Tukio wakati limetokea la kifo cha leo lililopatikana leo, watu walikuwa wanafanya kazi juu. Marehemu aliyefariki huyu alikuwa anafanya kazi chini. Wanapiga juu, likawa limefyatuka tufe, likapelekea kumkuta huyu aliyeko chini likambana. Sasa wakati amebanwa, wakawa wamemchomoa. Sasa wakati wanamchomoa alikuwa bado yuko hai. Sasa nafikiri yale maumivu makali wakati wanampandisha kumtoa nje ndio wakawa wamepelekea kufa. Kwa wale walipokufa, wale wakawa wamempaki mle chini, wakashindwa kumtoa moja kwa moja, na wenyewe wakawa wametoka, wakawa wameendelea, wakatoa taarifa tu kwamba bana, duara fulani kumetokea tukio hili. Ndio asubuhi wamekuja viongozi, wamefuata taratibu na uokoaji, wamekuja wamemuokoa.
Tukio.
Kiufupi iko hivyo.
Na kwenye duara alikuwa mtu mmoja.
Kwenye duara walikuwepo watu wengi, walikuwa kama watu 6 wanafanya kazi.
Ilikuwaje sasa yeye akapondwa peke yake?
Yeye alikuwa anafanya kazi chini, hao wengine walikuwa wanafanya kazi juu. Kwa hiyo wakati wanafanya kazi hawa juu, yeye alikuwa hapa chini, alikuwa anazua ule mtete wa hapa chini. Sasa wakati lile limefyatuka kwa juu, likamkuta yeye ambaye yuko hapa chini, likawa limembana. Sasa wakati limembana, hao wenzie sasa waliokuwemo chini ambao walikuwa wanafanya kazi juu, ikabidi washuke kuja kulitoa lile tufa ambalo lilikuwa limembana, sababu mguu ulikuwa umevunjika, sehemu ya mikono hii ilikuwa imevunjika. Kwa hiyo wakati wamemuokoa sasa, nafikiri yale maumivu ambayo aliyapata alishindwa kufanyaje, kutolewa juu.
Kuna tukio tumepokea la maokozi kwenye mgodi wa wilaya Geita, mtaa wa Nyamalembo, kata ya Mtakuja. Kuna mchimbaji mmoja alifariki, tukapigana mwenyekiti wa maeneo hayo kupitia namba yake ya simu. Kwa hiyo tukaenda eneo la tukio, baada tukabaini ni kweli kuna kifo kimoja. Askari wakafanya maokozi eneo hilo, wakampata, lakini alikuwa ameshafariki. Lakini tumempata kwa jina moja kwa sababu inaonekana ni mchimbaji ambaye ametoka eneo fulani kuja pale, jina la moja la Elia. Lakini tunakadiria umri wake kati ya miaka 28 mpaka miaka 30, lakini hatujajua dini gani kati ya Mkristo au Muislamu. Kwa hiyo mwili tumeufikisha hospitali ya mkoa na mpaka sasa hivi hatujajua ni mkazi wa wapi. Tunajaribu kufanya mawasiliano na maeneo tofauti kama tutakuwa na taarifa, kwa sababu inaonekana pale juu kulikuwa hamna taarifa zake kama tunavyowashauri. Na tunaendelea na operation ile ambayo kama nilivyosema, tunaendelea kukagua hayo maeneo ili kuwashauri namna nzuri ya kwa kipindi hiki ambacho mvua inanyesha mkoa wetu wa Geita, ili tupunguze vifo na visiweze kutokea, kwa sababu wenzetu mvua inapotokea hawaachi yale maeneo, wanaendelea kuchimba, kwa hiyo tunahatarisha maisha yao pia. Lakini tunawasihi mara nyingine inapotokea tukio watumie namba yetu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.